Shalom, shalom wapendwa mnaonifuata, naitwa Justin Nwari, mchungaji wa kanisa la Don de Golgotha. Nina ujumbe nilipenda tuchangie kwa sababu ya kutiana moyo kwa nyakati hizi ambazo ni nyakati zinalemea kidogo, nyakati zinatisha kidogo, na watu wengi ni kama wamevunjika moyo, lakini tukichunguza na tukikumbuka kile ambacho neno la Mungu linaongea na linafunua kwetu, linaongea linafunua ya kwamba Mungu anabakia mwaminifu, na Mungu wetu hatembei na nyakati, hatembei na majira, anabakia anaitwa Mungu tu. Nilipenda tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura yake ya 8 na mstari wa 56 au anasema 56. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 8 mstari wa 56 au 56 inasema hivi: Bwana abarikiwe aliyewapa watu wake Israeli kupumzika, kama yote aliyoyaahidi katika ahadi yake njema aliyoiahidia Musa mtumishi wake, hata neno moja halikukosa kupatikana. Amen. Aliyoahidi mtumishi wake Musa, hata neno moja halikukosa kupatikana au halikukosa kutimilika. Hata neno moja halikukosa kutimilika. Hapo tunaona maneno makubwa ndani ya verse hii aliyoahidi mtumishi wake Musa, hata neno moja alikukosa kutimilika. Tunaona ahadi. Tukichunguza habari za Musa, tutakumbuka habari za taifa la Israeli hapo Misri, na wakati walikuwa utumwani hapo ni nyakati ambazo Musa amezaliwa. Tunakumbuka namna gani Musa amezaliwa katika mto mkuu wa Nile. Ni pale alikuwa ametengenezewa kama kitunga ambacho amewekwa ndani baada ya kuwinda watoto wengi wa kiume na kuwanyonga. Na ni hapo Musa alizaliwa kwa nyakati hizo. Mama yake aliposhikwa na woga akakamata maamuzi ya kusema acha amsukume katika mto wa Nile aone kitu gani kitatokea. Lakini sababu ahadi za Mungu na mpango wa Mungu ulikuwa juu ya Musa, Mungu alikata njia. Binti Farao alipokwenda kuoga, wakaona kitunga kinaelea juu ya maji na wakasikia mtoto analia pale, na wakasogea, wakaona ni mtoto mzuri kwa hali ya kuvutia. Wakaita watu walikuwa karibu, wakasema mtoto gani huyu? Palikuwa wadada zake walikuwa pale, wakasogea, wakasema kama mnaweza kuturuhusu tuwatafutie nani atawalelea mtoto huyu. Wakasema mumlete. Ni hapo mama yake ya Musa binafsi alipata nafasi ya kuingia katika nyumba ya Farao. Tunaona ya kwamba njia za Mungu ziko tofauti na njia za watu, na mipango ya Mungu ni tofauti na mipango ya watu. Musa amelelewa katika nyumba ya Farao na akasomeshwa katika shule kubwa za hapo Misri, na mwisho alitayarishwa kuwa mfalme katika nchi hiyo, sababu alishikwa vizuri, alielewa vizuri, akaadibishwa vizuri, akaelekezwa vizuri. Lakini huku ndani yake alikuwa anajua siri. Wakati alikuwa mtu mzima, alijua yeye ni wa chimbuko gani na taifa lake ni gani. Alijua, mama yake alimwambia, aliadibishwa, alielekezwa, aliambiliwa vizuri na akajua vema kile alicho, ingawaje alikuwa katika nyumba ya Farao. Na tunalenga sana ahadi zake alizoahidiwa. Alipata ahadi nyingi ili asimame na kukomboa taifa. Alikuwa na huyo mzigo ndani ya moyo wake, na baada ya hapo aliongea kutosha pamoja na Mungu. Na wakati ameitwa kumlima wa Sinai, akasikia sauti ya Mungu, akajibia wito wa Mungu na akaenda kwa Farao. Haikukuwa kipindi chepesi sana, ilikuwa kipindi kizito kwa Musa, lakini Mungu alikuwa mwaminifu kwake Musa, sababu yote aliyoyasema kwa Musa yametokea vile vile gisi Mungu ameongea.
Ndio maana nilipenda kukazia na kukwambia kwamba katika safari ya kiroho, katika hatua za kiroho, katika maisha yako unayopitia ukitembea pamoja na Bwana, katika nyakati zako unazopitia ukitembea pamoja na Bwana, miaka imepita, miezi imepita, siku zimepita, nyakati zimebadilika, lakini Mungu hahesabu hiyo sana. Anaangalia kitu gani alichoongea kwako, maneno gani aliyosema na wewe. Mungu ana lengo gani kwako? Alikuita ili ufanye nini? Anataka ndani yako patokee nini? Kupitia wewe pawe vitu gani? Ndicho kenye Mungu anatazama hasa, sababu kama amekutana na wewe, amekuita si kwa bure. Kuna kusudi kamili la wewe kuitwa na Mungu. Kuna mpango kamili kwa wewe kukutana na Mungu. Yale maneno aliyokuambia mwanzo mliyekutana naye, na hiyo safari anayokupitisha, hizo njia anazokupitisha, si ya kwamba hapo utamezwa, si ya kwamba hapo utaangamia, si ya kwamba yote yataishia hapo, hapana. Lakini ni njia tu unapitia, lile alilolisema kwako litokee. Unaweza kupita katika maji mengi, unaweza kupita katika moto, kama gisa aliongea na Israeli, bahari hazikummeza, moto haukumteketeza, lakini Mungu alimuokoa katika hayo yote. Na wewe pia ndugu yangu mpendwa, unayenifuata, unayetembea pamoja na Mungu katika nyakati hizo ambazo ni ngumu, ambazo ni mbaya, ambazo ni za vitisho, ambazo ni za matatizo, ambazo hamna ndani tumaini na tegemeo la kutokea, ujue mlango upo, sababu Mungu ni yule yule, anatazama neno alilolisema. Na hasa zaidi kwa ahadi alizozitoa kwako. Mungu ni mwaminifu, hawezi kutoa neno bure. Kila neno analolitoa kwa mtu likitoka kwa kinywa chake linasikilika na sikio lako, ujue haliwezi kupita kamwe pasipo kutimilika. Kila chote ambacho Mungu ameongea na kikajulikana, sauti yake ikatoka na watu wakapokea, hakuna hata kimoja kitakataa kutimilika. Kila nukta ya neno iliyotokea lazima iwe na matokeo yake. Ndio maana nakutia moyo wewe uliyemwamini Mungu, wewe mtumishi wa Mungu, wewe mteule mtakatifu, mtu wa Mungu unayepitia hayo na mengine, ewe kanisa la Kristo uliyeambiliwa na Mungu juu ya uamsho, juu ya huduma, juu ya kazi, juu ya Injili, juu ya habari njema. Unaweza kupitia nyakati fulani, kipindi fulani, najua hivyo, lakini chote alichokisema Bwana hakitapita kamwe pasipo kutimilika. Biblia inasema ni kama mvua inyeshayo haiwezi kukatika pasipo kuroanisha udongo. Vivyo hivyo neno la Mungu, neno litokalo kinywani mwa Bwana haliwezi kurudi nyuma bila kutimiza lengo lake lote. Kanisa na kutia moyo, mtu wa Mungu na kutia moyo, mteule mtumishi wa Mungu na kutia moyo. Kumbuka ahadi zote alizozisema kwa Musa, hata moja haikukosa kutimilika. Na kwako pia nakwambia yote aliyoyasema kwako na kwangu na kwetu, hata moja haitakosa kutimilika. Na kutia moyo, simama imara tena, usivunjiki moyo, usiinamishi uso wako, inua macho yako, simama, sikia sauti ya Mungu, songa mbele. Bwana yu pamoja nawe, hautasimama, utaendelea. Kesho utaiona na aliyoyasema Bwana yote utayaishi. Mungu azidi kukubariki. Tunaomba pamoja. Tunakushukuru Mungu wa uwezo na Baba wa milele kwa ndugu zetu ambao wametufata kwa ujumbe huyu. Nasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu kweli, hajageuka, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mpaka leo ni Mungu anayesikia maombi na hutumia maombi kama chombo cha ushirika kati yetu sisi na yeye, na tunapomuomba toka juu mbingu, Mungu husikia na hutujibia ili akamilishe ushirika wetu na kudhihirisha agano aliyoifunga pamoja nasi. Baba wa milele, kwa sababu ya shida hizi tofauti ambazo dada yetu, kaka yetu, mama yetu, baba yetu na jamaa hii walizo nazo, wanahitaji uwatendee na uwatetee. Mpaka leo kwa njia ya maombi ungali unafanya, ungali unaponya magonjwa, ungali unaweka watu huru, ungali unafufua wafu, ungali unatukuza jina la Bwana, ungali unafungua milango, ungali unatorosha mapepo, Ungali unaponya magonjwa ya aina yote, mpaka leo unaponya, unagusa wanapotufuata kulingana na nyakati wanazoziishia. Acha uwaguse na uwaokoe, uwaponye, uwaweke huru katika jina la Yesu. Katika magonjwa aliyonayo mponye, aina yote ya magonjwa. Ulisema mtu akiwa mgonjwa tuweke mikono juu yake, kwa nguvu na mafuta ya Roho atapata uzima. Ninamwombea huyu kwa sababu ya magonjwa yote bila kujali aina gani. So Biblia inasema uliponya magonjwa yote, achilia mponye magonjwa yake katika jina la Yesu aliye hai. Uko mwaminifu, unaangalia neno lako, lakini magonjwa yametangulia, basi mponye ili yaingizwe kwa nyakati nzuri. Mtambushe nyakati hizo ngumu nzito anazozipitia, nyakati ambazo zimeleta mashaka, ni kama nyakati za zoruba katika maisha yake. Zipitishe, zitambuke, ili aingie kwenye nyakati nzuri za shwari. Bwana, naamini lile jibu ambalo alipata bado ataenda kulipokea, ili asimame mwenyewe na akumbuke neno hili, aseme kweli Mungu ni mwaminifu. Hii rido ambayo imeziwia upande ule na upande huyu, sasa nimeitambuka, nimeingia nyakati ambazo Bwana amezisema katika maisha, naye atasimama na kushuhudia ya kwamba Mungu hadanganyi, ni mwaminifu. Ninakushukuru Bwana, sasa utafungua milango iliyofungwa, yaliyokuwa magumu utayarahisisha, utayafanya kuwa mepesi, yaliyokataa utayafanya kuwezekana. Ninakubariki sababu unaenda kuwagusa, unaenda kuwafungulia milango, kuwajibia, kuwatendea. Wakati wa machozi utaenda kuumba furaha na tenzi za Roho. Ninaamini mahali palipo pakame utaleta bubujiko, utaleta furaha, utaleta mavuno mapya. Ninakubariki Yesu, sababu utatenda yaliyokataa kwa magumu, utayafanya yawezekane sasa, utaleta mepesi. Ninakushukuru, mahali palipo giza utaleta nuru. Asante Yesu, sababu natusikia. Kwa uwezo wa jina la Yesu ninaamini unaenda kuyatenda yote. Ninaomba hivyo, amen.